Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, bila shaka mzima wa afya tena buheri wa afya, siku nzuri tena ambayo Bwana ametupa majira kama haya, tunakuwa pamoja katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha afya na raha. Mimi naitwa Hussein Karia, lakini kama ilivyo kawaida tunakuwa na wageni katika kipindi hiki na kuweza kuangazia masuala mbalimbali yanayohusiana na afya. Hata siku ya leo nipo na Daktari Sia Nyaimaga, bila shaka tutakwenda kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya afya. Ni kualike tu kwamba tuwe pamoja, tuwe sote mwanzo huu wa kipindi hadi mwisho wa kipindi kutoka Hope Media South Nyanza na kurushwa na Hope Channel Tanzania, makao makuu yakiwa pale Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Dakika 30 zinahusika kuzungumzia hivi leo kuhusiana na saratani kama saratani. Yes, tunataka tu tuizungumzie jumla, hatutaki kuzungumzia leo saratani ya kitu fulani, hatutaingia huko sana. Tunataka tu tuzungumzie saratani kama saratani. Watu wanasikia nimefika nimeambiwa na saratani, hajui ni ya nini, hajui chanzo chake ni nini, sababu ni nini, na labda kuna tiba wakati fulani ukiwahi. Ni vitu ambavyo tutakwenda kuviangalia. Mimi nikualike kwamba tuwe pamoja na tuwe sote katika kipindi kizuri cha afya na raha juma hili. Naam, karibu sana. Karibu sana daktari, nimefurahi kuwa na wewe muda mrefu, si chini ya miezi 7-8 hivi ulipata kuja hapa studio tukaweza kusikia kutoka kwako, ukatupa nondo ya vitu mbalimbali.
Asante sana.
Naam, karibu tuweze kusikia kutoka kwako. Leo nimetamani mimi na mtazamaji wangu tukazungumze jambo kuhusiana na saratani kama saratani. Tupeleke tufahamu saratani ni nini tunaposema.
Nashukuru sana. Saratani kama saratani ni hali inayotokea katika mwili wa binadamu pale ambapo seli za sehemu fulani ya mwili au kiungo fulani cha mwili zinatengenezwa kwa kasi na kwa wingi kuliko ilivyo kawaida. Na seli hizi zinapotengenezwa kwa kasi na kwa wingi zinatengenezwa katika hali ya ukosefu au zinakuwa haziko sawa, haziwezi kuharibiwa, lakini pia unakuta haziwezi pia kufanya ile kazi ambayo huenda zilikusudiwa kufanya. Kwa hiyo seli hizi mwisho wa siku zinarundikana sehemu fulani, zinakuwa nyingi na ndipo zinatengeneza kitu tunachokiita saratani. Na seli hizi zinapokuwa zimekuwa nyingi, wakati mwingine basi hujikuta ya kwamba zinaambukiza seli zingine za viungo vya jirani. Na ndivyo hii ambayo tunaita kwamba utakuta saratani inakuwa tunasema ni saratani ambayo imesambaa. Kwa hiyo saratani ni ile tu hali ya zile seli kutengenezwa kwa wingi, lakini zinatengenezwa kwa wingi, haziwezi kuharibiwa na hazifanyi kazi yoyote katika mwili. Kwa hiyo unakuta zinarundikana sehemu fulani, huenda ni kwenye kiungo fulani au ni kwenye tezi au ni kwenye damu, zinarundikana na ndio tutaita ya kwamba hiyo ni saratani. Asante.
Mtazamaji, huyu ni daktari ama mtaalamu wa afya kutoka katika hospitali ya Pasiansi SDA hapa jijini Mwanza, si mwingine ni Sia Nyaimaga, ambapo ametupeleka hapo tu kufahamu saratani ni nini. Sasa kama ni hivyo, tupeleke tuweze kufahamu zaidi sababu zake ni nini, kabla hatujaelekea kwenye makundi fulani ambayo yanaweza yakahusika kupata saratani yoyote ile tu. Leo tunazungumzia kwa ujumla, wakati mwingine tunazungumzia ya watoto, ya wakubwa na vitu kama hivyo. Kama vipo, ninyi wataalamu wa afya mtaweza kutuambia. Karibu.
Asante. Sasa tafiti zinaonyesha ya kwamba mara nyingi huwa hakuna vitu ambavyo vinasababisha moja kwa moja saratani, lakini kuna factors nyingi au vitu vingi ambavyo vinahusiana na tatizo la saratani. Lakini kitu kikubwa sana ambacho nitakwenda kukizungumzia, ambacho mara nyingi huwa ni factor ya kusababisha tatizo la saratani, ni vinasaba au kurithishwa vinasaba. Saratani nyingi sana ambazo tunaziona au tunazishuhudia kwa watu wengi zimehusianishwa na urithi wa vinasaba kutoka huenda kwa wazazi, au huenda vinasaba vinapokuwa vimetengenezwa kwa namna ambayo sio sahihi, vinapelekea hiyo hali ya seli za mwili kubadilika. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi pia ni mtindo wa maisha. Saratani nyingi sana, saratani za mapafu, saratani za maziwa, saratani nyingi zimehusianishwa na mtindo wa maisha. Tafiti zinaonyesha ya kwamba watu wanaovuta sigara, watu wanaotumia madawa ya kulevya na tumbaku, wanajikuta ya kwamba wanaweka miili yao katika hali ya kuwa katika hatari ya seli za mwili kubadilika au vinasaba vinavyounda seli za mwili kubadilika, tunaita mutation. Zinapobadilika basi zinapelekea mtu kuwa katika hatari ya hizo seli kuanza kubadilika, zinakuwa zimeharibika, Zinaanza kutengeneza seli zingine ambazo zinafanana na hiyo seli ambazo zimeharibika. Sasa seli hizi zinapokuwa zimekosa kazi ya kufanya kwenye mwili ndo zinarundikana, zinatengeneza hicho kitu cha saratani. Lakini pia matumizi ya pombe yamehusianishwa moja kwa moja na baadhi ya saratani, kwa sababu na pombe nayo inapelekea kuharibu seli kwenye mwili, na seli zinapoharibika kama nilivyosema hapo awali, zinapoharibika zinasababisha hiyo hali ya seli nyingine kuzaliwa kwa wingi, ambazo nazo zenyewe zinakuwa ni mbovu, zimeharibika, na hivyo seli kurundikana na kusababisha tatizo la saratani. Lakini maambukizi ya vijidudu mbalimbali kwenye mwili yanahusianishwa pia na tatizo la saratani. Maambukizi ya hizi virusi, kuna baadhi ya saratani ambazo zinahusianishwa moja kwa moja na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia maambukizi ya virusi vya Epstein-Barr, maambukizi ya virusi vya homa ya ini, vyote hivyo wakati mwingine vinahusianishwa moja kwa moja na tatizo la saratani. Huenda ikawa ni saratani ya ini, saratani ya figo, saratani ya mapafu na saratani zingine, hata saratani ya shingo ya kizazi. Zote hizo zinahusianishwa na swala la maambukizi ya vijidudu au maambukizi ya virusi. Lakini jambo lingine ni mionzi. Mtu kukutana na mionzi mara kwa mara. Sasa hakuna tafiti ambazo zinaonyesha ni kiwango gani cha mionzi, watu wasije sasa wakaogopa kwenda wakiambiwa kwamba unahitajika ufanye x-ray au CT scan.
Wanaweza wakaacha wakasema, hey, yule dada alishasema hivyo.
Alisema kwamba mionzi, hapana. Hamna tafiti ambazo zinaonyesha kwamba ni kiwango gani cha mionzi ambazo mtu akiwa exposed anaweza akajikuta kwamba anapata saratani, lakini kuna hiyo uhusiano katika exposure ya mionzi. Huenda mtu anakuwa exposed na mionzi siku kwa siku katika maisha yake ya kila siku, huenda ni sehemu anapofanyia kazi au amepata changamoto ambayo inamfanya kila siku mara kwa mara apate kuwa exposed kwenye mionzi. Hiyo nayo inaweza ikapelekea mtu seli za mwili kuweza kubadilika na hatimaye kusababisha shida ya saratani. Lakini na kemikali zingine ambazo ziko katika mazingira yetu ya kawaida. Tunazungumzia hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la ongezeko la uchafuzi wa mazingira, uchafuzi wa maji tunayotumia. Wakati mwingine maji ya viwandani yanamwaga katika chemchemi zetu za maji au vyanzo vyetu vya maji, na unakuta kwamba kemikali hizo zinakuwa na kemikali hatarishi ya mercury na wakati mwingine hata za lead, ambazo hizo zote mtu anapochukua yale maji na kutumia inaweza kupelekea huyu mtu kuwa katika hatari ya kupata hiyo hali ya kupata saratani. Sababu ziko nyingi, lakini kwa leo tumegusia hizo chache.
Kuna jambo ambalo nataka nilifahamu. Miongoni mwa sababu hizi, tuone zile ambazo zinasababishwa na binadamu moja kwa moja na kama zinaweza kuepukika. Kuna vitu ambavyo haviwezi vikaepukika, tunakubaliana na hilo, lakini kuna zile ambazo ni sababu zinazosababishwa na binadamu moja kwa moja na zinaweza zikaepukika. Tuanzie moja baada ya nyingine.
Sasa sababu za saratani ambazo zinasababishwa na sisi wanadamu wenyewe, ya kwanza kabisa ni ile ambayo nimeizungumzia hapo awali ya mtindo wa maisha. Swala la mtindo wa maisha ni kitu ambacho mimi kama mimi au mwanadamu mwenyewe una nafasi au una uwezo wa kuchagua ni mtindo gani wa maisha ambao unaweza kuishi. Lakini mara nyingi watu wengi tumejikuta kwamba watu wengi wamekuwa watumwa wa mitindo mibovu ya maisha. Matumizi ya dawa za kulevya, matumizi ya sigara, matumizi ya tumbaku ni vitu ambavyo moja kwa moja vinamweka mtu katika hatari. Tunashuhudia watu wengi sana wenye saratani za mapafu ambazo zinasababishwa na matumizi ya hizi sigara, tumbaku na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo ni kitu ambacho mtu anaweza kuepuka, anaweza kuchagua, kijana au mtu mzima anaweza kuchagua kabisa ya kwamba aache kabisa, kwa sababu exposure katika sigara na madawa ya kulevya kwa muda mrefu, miaka 10, miaka 20, mwisho wa siku lazima tu mtu huyu ataishia katika kupata changamoto ya saratani ya mapafu, kwa sababu zile tumbaku, zile sigara zinakuwa na kemikali nyingi mbalimbali ambazo zinakwenda moja kwa moja kuathiri mapafu ya mtu anapovuta ule moshi kuingia katika mapafu yake. Kwa ni kitu ambacho mtu anaweza kuepuka. Lakini hata matumizi ya pombe. Matumizi ya pombe yanahusianishwa moja kwa moja na saratani za maini, saratani ya ini, lakini pia na saratani ya figo. Kwa ni kitu ambacho pia mtu anaweza kuepuka. Tuepuke, tunaweza kupambana, tunaweza kujitahidi kuacha kabisa matumizi ya vileo vya aina yoyote, ikiwemo vinywaji vyenye caffeine.
Wa vinywaji kama kahawa, wengine wanakuwa hawanywi pombe ndio, lakini wanakunywa hizi soda zenye caffeine. Zote hizo unapotumia kwa muda mrefu vina to expose kupata tatizo la saratani. Lakini habari gani kuhusu vyakula vya viwandani, vyakula vya haraka tunaita fast food siku hizi? Mtu amekaa ofisini siku nzima, anafika muda wa chakula anaagiza tu chakula cha haraka kilichoandaliwa ambacho kina kemikali za namna mbalimbali ambazo zinaweza zikampatia mtu hali ya kuwa katika hatari ya kupata tatizo la saratani. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunaweza tukaviepuka.
Zungumzia swala la vyakula.
Ndio.
Unapozungumzia swala la vyakula, mimi linanihamisha moja kwa moja kuniuliza kwamba tule nini. Nami naelekeza swali lako kwako kwamba tule nini kama kuna vyakula ambavyo vinasababisha hali hiyo. Lakini pia nahama kwa kuona kwamba je, hii vyakula ambavyo asili yake kule shambani vimewekwa madawa, yale madawa yanaishia mule ama yanakuja mpaka sisi tunachokula?
Ni kweli kabisa. Sasa tunapozungumzia kuhusu swala la chakula, swala la chakula limezua mgogoro mkubwa hivi karibuni, kwa sababu kuna watu pia wanaamini na pia tafiti zinaonyesha kwamba pia vyakula vingi tunavyotumia siku hizi, hata tunavyolima mashambani au tunavyonunua vinawekwa madawa, au wakati mwingine mbegu ambazo zinatumika kutengeneza hivyo vyakula zinakuwa zimewekwa madawa. Lakini tunashauriwa, mara nyingi tunashauriwa kuandaa vyakula vyetu wenyewe, kulima vyakula vyetu wenyewe. Lakini sasa inaweza ikawa ni ngumu, hasa kwa watu ambao tunaishi mijini. Ni ngumu sana mtu kuwa na kieneo chako ambacho kwenye hicho kieneo umelima mboga yako, umeweka nyanya zako, umeweka vitunguu, umeweka maharage, umeweka vyakula vyako ili uweze kulima mwenyewe. Lakini ni salama zaidi kula vyakula ambavyo tunaviandaa wenyewe kuanzia shambani. Ni muhimu kuandaa chakula mwenyewe kuanzia shambani mpaka unapokitoa shambani, unakuja unakiandaa jikoni, then unakiandaa na kukileta mezani. Ni muhimu sana katika dunia tunayoishi leo kula chakula ambacho tumekiandaa wenyewe. Lakini pia pamoja na kula tu vyakula ambavyo tumeandaa wenyewe, ni muhimu zaidi pia kula vyakula ambavyo vinakuwa na hizi tunaita vizima mioto au antioxidants. Matunda mengi, mboga za majani nyingi ambazo zimeandaliwa vizuri katika namna nzuri, zimeandaliwa kutoka shambani bila madawa. Ni mboga ambazo au ni vyakula ambavyo vinakuwa na hivyo vizima mioto katika mwili. Kwa sababu vyakula vingi tunavyokula huenda vikawa ni vyakula ambavyo tukashindwa kuandaa chakula chako kila kitu mwenyewe nyumbani. Sio rahisi kufanya hivyo. Kuweza kuandaa kila kitu mwenyewe, umelima shamba lako, si rahisi. Lakini unaweza ukawa ndio unakula hizo tunaita free radicals au vitu ambavyo vinasababisha mioto kwenye mwili kutoka kwenye vyakula vingine, ila ukawa na namna ya kuviondoa kupitia katika kula vitu vingine ambavyo vinasaidia, ni vyenye hizo elements za vizima mioto ambavyo ukivila kwa wingi, matunda kama maparachichi, lakini hata ile mbegu ya parachichi, lakini pia na mboga za majani nyingi na matunda, vyote vina namna ya kuweza kusaidia kuondoa au kuzima ile mioto na kutusaidia kutuweka angalau katika usalama zaidi wa kuepuka kula hivi vitu vyenye kemikali ambavyo vinaweza kutupredispose kupata saratani.
Umesema matunda sawa, mboga za majani bila shaka sawa.
Ndio.
Sasa haya matunda yenyewe asili yake ili liwe zuri dawa. Sasa sijajua kwamba hapo usalama uko wapi.
Kwa kweli hapo tuko hatarini. Hakuna usalama. Na ndio maana nikarudi pale pale ya kwamba ni muhimu sana kuandaa vyakula vyetu wenyewe.
Jambo jingine ambalo mnalichukulia hatua, ninyi ndio wataalamu wa afya, mnaonana moja kwa moja na wenye tatizo hilo.
Ndio.
Sasa elimu mnaitoaje? Mnaifikiaje jamii kabla ya tatizo? Ninyi wataalamu wa afya, ndio maana serikali ikawekeza huko kwamba mkatoe elimu, muambie watu. Je, mnakutana nao, mnatoa elimu?
Ni kweli, ndio tunafanya hivyo. Kwanza kabisa sisi wenyewe tunapokuwa tunakutana na wagonjwa kila siku, tunachukua nafasi ya kuweza kuzungumza na watu kwamba mtu amekuja, changamoto umeiona ni hii, ni kweli, lakini pia tunaanza kumwelekeza kuhusu kubadilisha mtindo wa maisha. Tuna kitu kinaitwa preventive health, ya kwamba afya ya kukinga, afya ya kinga kwanza. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza kabisa ambacho kiko katika msingi wa utoaji wa afya katika hospitali zetu. Tunatoa afya ya kukinga, elimu ya kukinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kwa hivyo mgonjwa yote tunayekutana naye au mteja yote tunayekutana naye katika huduma, lazima tumpatie elimu hii ya kukinga, elimu hii ya kujikinga dhidi ya magonjwa mbalimbali, elimu ya kubadilisha mtindo wa maisha, elimu ya kula vizuri, elimu ya kufanya lishe bora, ya kufanya mazoezi, kunywa maji ya kutosha na kuepuka kabisa vyakula vinavyotengenezwa na viwanda. Kwa hivyo inaanzia katika vituo vyetu vya afya. Lakini pia tunatoka nje, na ndio maana kuna hizi siku ambazo zimewekwa kila mwaka na hata Shirika la Afya Duniani. Kila mwaka tunaadhimisha siku maalum za saratani. Na katika kuadhimisha siku hizo basi huwa tunatoa elimu kuanzia kwa jamii, lakini tunakwenda katika shule tukitoa elimu kwa wanafunzi, kwa sababu ndio kizazi kinachokuja. Tunawapatia elimu juu ya kujikinga au afya, kujikinga katika matatizo mbalimbali ya afya zao. Lakini pia tunakwenda katika jamii, katika level ya masoko, katika level ya hospitali, clinics mbalimbali, kupitia katika siku hizi ambazo zinakuwa zimewekwa rasmi za kuweza kuadhimisha siku mbalimbali za saratani. Kwa hivyo tunafanya hivyo ili kuwasaidia watu wengi kuweza kutambua kuhusu hatari hii ya tatizo la saratani ambayo kwa kiasi kikubwa inasababishwa na mtindo wetu mbovu wa maisha.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na unaisikiliza AWR Tanzania, bado tuko pamoja katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Afya na Raha juma hili, tukiwa tunaangazia masuala ya saratani kwa ujumla. Nipo na mtaalamu hapa Daktari Nsia Nyaimaga akiwa anazungumzia masuala kama haya. Tunataka tu tukujengee, tukukumbushe kwanza kwamba kuna hili na hili na hili na hili kuhusiana na saratani. Baada ya hapo tutakuwa tukiangazia saratani mbalimbali na dalili zake na vitu kama hivyo. Hivyo basi uendelee kubaki hapo hapo ukiwa unaitazama Hope Channel Tanzania. Naam, tuje kuona kitu kimoja hivi ambacho natamani tuweze kukifahamu. Tusiangalie kwamba ni saratani ya na saratani ya. Tunadhani kuna dalili ya jumla ambazo zipo dalili za jumla kwamba dalili hizi yamkini unaelekea kuwa na saratani. Haijalishi ni ya nini, haijalishi ni ya nani. Karibu uweze kutuambia hapo. Kuna mtu ana dalili kama hizo, basi tuweze kusikia hayo.
Sasa dalili za saratani mara nyingi ni dalili ambazo wakati mwingine zinaweza zikawa ni viashiria vya magonjwa mengine, lakini zinapokuwa zimejitokeza kwa kujirudia rudia au kwa muda mrefu, basi moja kwa moja lazima vitupatie kitu katika akili yetu ya kwamba huenda hii ikawa ni dalili ya saratani.
Ndio.
Na ni kwa nini ni muhimu sana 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 kuzungumzia dalili za saratani?
Ndio.
Saratani nyingi zinatibika. Saratani nyingi zinaweza kupona endapo tu mtu atawahi mapema na kupata vipimo mapema na kuanzishiwa matibabu kwa wakati. Kwa hivyo ni muhimu sana kuzungumzia dalili za saratani. Na saratani, dalili za saratani kwa ujumla kubwa kabisa ni uvimbe.
Uvimbe.
Uvimbe sehemu yoyote ile.
Sehemu yoyote ile.
Usipuuzie uvimbe. Ukiona uvimbe sehemu yoyote ile ya mwili wako, inaweza ikawa ni dalili ya saratani, kwa sababu saratani inaweza ikawa sehemu ikatokea sehemu yoyote ya mwili. Inaweza ikatokea kwenye ubongo, inaweza ikatokea kwenye mfupa, inaweza ikatokea kwenye ngozi, inaweza ikatokea kwenye jicho, hata kwenye sehemu ndogo ndogo kabisa ambazo mtu anaweza asione kama ni kitu kikubwa, lakini saratani inaweza ikatokea hapo.
Hapo uvimbe unapotokea ndipo ilipo, ama ni dalili ya kuonesha kwamba sehemu fulani kuna kitu ndio ukafanya uchunguzi. Kwa mfano umepata ka uvimbe hapa, ndipo ilipo hapa.
Mara nyingi uvimbe unapotokea huhusiana na saratani ilipo mara nyingi. Lakini sasa wakati mwingine uvimbe unaweza ukatokea lakini ukaonesha saratani ambayo iko ndani zaidi. Kwa mfano uvimbe unapotokea kwenye ngozi, sio lazima iwe ni saratani ya ngozi. Inaweza ikawa ni saratani ya kwenye ngozi au kwenye msuli au kwenye mfupa, lakini imetokea huko ndani na imeweza kujitokeza na kuonekana nje. Kwa hivyo mara nyingi huwa mahali ambapo uvimbe upo huhusiana na saratani ilipo, lakini sio wakati wote. Kwa hiyo si vyema kukariri kwamba siku zote saratani utakapoiona ndipo uvimbe utakapoona ndio saratani ilipo. No, kuna wakati inakuwepo ni hivyo, lakini kuna wakati inaweza ikawa tofauti. Ndio.
Na tuje kuona sasa kwenye dalili hizo ambazo nilikuwa nazungumzia. Niligusia tu kwamba hapo ilipo, tuendelee kwenye dalili.
Swala la uvimbe. Kwa hiyo uvimbe wowote unaouona ni dalili moja ya kwanza kabisa ya saratani. Vile vile mtu yote anapokuwa anapata dalili ya kuchoka sana mwili, mwili kukosa nguvu, homa za mara kwa mara zisizoelezeka, yote hiyo huenda ikawa ni dalili ya saratani. Lakini wakati mwingine dalili nyingine ya saratani ambayo Inaweza ikawa ni dalili ya kiujumla ya ujumla ya saratani ni maumivu. Maumivu ya mgongo, maumivu ya sehemu yote ya mwili, misuli, maumivu ya joint, maumivu yoyote. Wakati mwingine mtu anaweza akafikiri labda akaenda hospitali akapima mara ya kwanza akaambiwa labda ni malaria au ni nini, lakini wakati mwingine inaweza ikawa ni kiashiria ya kwamba mtu ana saratani. Lakini wakati mwingine pia mtu anapokuwa na hali ya kuishiwa damu mara kwa mara inaweza ikawa ni dalili ya saratani, kwa sababu saratani nyingi kama nilivyosema hapo awali, unakuta ni seli zinazokuwa zimekusanyika kwa wingi, zinakaa sehemu fulani, zinarundikana. Kwa hiyo zinapokuwa katika ile hali ya kurundikana, kwa sababu ni seli, zinavuta mishipa mipya ya damu kutengenezwa kuzunguka hiyo saratani. Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo saratani au maeneo ya hiyo saratani kuzunguka, kunakuwa na mishipa mingi ya damu ambayo wakati wowote inapoguswa inaweza kutoa nini? Damu, inamwaga damu. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa na hali ya kuishiwa na damu mara kwa mara. Kila siku mtu anaenda hospitali anaambiwa kwamba damu yako iko chini, umeishiwa damu au unahitaji kuongezewa damu. Inaweza ikawa ni dalili ya saratani, kwa sababu saratani zote, uvimbe sehemu yote ya mwili unavuta mishipa ya damu kwenda kwenye hiyo sehemu, na wakati mwingine inaweza ikatoka damu kwa wingi na kusababisha mtu anakuwa na hiyo hali ya kuishiwa damu mara kwa mara. Yeah.
Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kusonga mbele tukiwa tunayazungumza haya. Bila shaka unaweza ukaelewa na ukapata jambo hapo ambalo kiukweli unatakiwa uweze kuchukua hatua. Tumezungumzia saratani tu kwa ujumla vile ilivyo, kapime afya, acha kubaki na kusema kwamba hapana ikawa vile ikapitia pale. Nenda kapime afya, wataalamu wa afya wapo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba swala hilo linakuwa na mwafaka ambao unaeleweka. Umezungumzia swala kwamba saratani zinatibika katika hatua gani?
Sawa, asante. Tunapozungumzia matibabu ya saratani, kuna aina mbili za matibabu ya saratani. Kuna matibabu ya saratani yenyewe ambayo yanaweza kumsaidia mtu kabisa kupona, lakini pia kuna matibabu tunaita matibabu ya kuondoa zile dalili ili mtu aweze kuishi. Kwa hivyo tunaita matibabu shufaa au palliative care. Kwa hiyo kuna treatment au matibabu kabisa yale ya kumsaidia mtu kupona, lakini pia kuna matibabu shufaa yanayoweza kumsaidia tu mtu kuweza kuishi kwa kile kipindi ambacho ataishi. Sasa matibabu ya saratani, nani anafanyiwa matibabu gani? Inategemea na hatua ya saratani ilipofikia. Na hatua inaweza ikawa ni saratani ambayo imegundulika katika hatua zake za kwanza. Labda imegundulika katika sehemu fulani tu, haijasambaa au haijashirikisha tezi zilizoko karibu na hilo eneo. Hizo ni saratani ambazo unakuta ziko katika sehemu hatua zile za awali. Lakini kuna saratani ambayo unakuta inapogundulika inakuwa imefika mbali kiasi kwamba inakuta imeshasambaa. Imesambaa kwa namna gani? Imesambaa kwa umbali kiasi gani? Yote hayo yataathiri mtu anapata matibabu ya aina gani. Kwa hiyo nitazungumzia zaidi katika matibabu haya ambayo mtu ambaye amegundulika mapema. Saratani inapokuwa imegundulika mapema, tuna matibabu ya aina tatu. Kuna matibabu ya upasuaji. Kwa hivyo mtu atahitaji kufanyiwa upasuaji kama ni uvimbe. Huenda ni uvimbe uko sehemu fulani, atahitaji apasuliwe ili huo uvimbe uweze kufanya nini? Kutolewa. Lakini jambo la pili, kuna matibabu ya mionzi, tiba mionzi. Tiba mionzi yenyewe inafanya kazi ya kuchoma zile seli ambazo zimeota bila mpangilio. Kwa hivyo na yenyewe pia inatumika kuweza kutibu tatizo la saratani. Lakini tiba ya mwisho ambayo ni tiba inayotolewa pia kwa wagonjwa wenye saratani hasa za awali ni matibabu ya dawa, tiba dawa au tunaita chemotherapy. Ni matibabu ambayo dawa inaingizwa kupitia mishipa ya damu na inakwenda moja kwa moja kuziua zile seli ambazo zimetengenezwa bila mpangilio. Kwa hivyo inakwenda moja kwa moja kuharibu na kuweza kuua kabisa zile seli za saratani. Kwa hivyo itategemea sasa mtu amegundulika akiwa katika hatua gani. Huenda mwingine anaweza akahitaji zote tatu kufanyika katika hatua mbalimbali, lakini mwingine anaweza akahitaji tu labda upasuaji au upasuaji na tiba mionzi, au mwingine akahitaji upasuaji na tiba ile ya dawa. Itategemea na saratani imegundulika katika hatua gani.
Asante sana. Wito wako ni nini hasa unaotoa? Maana naona muda nao umesonga sana. Unatoa wito gani kwa wale ambao wanatutazama na kutusikiliza kuhusiana na suala la saratani kwa ujumla?
Sawa, jambo la kwanza, wito ninaotoa kwa jamii nzima ni kuzifahamu dalili za saratani. Zama zimebadilika. Zamani wagonjwa wengi ambao walikuwa wakigundulika na uvimbe au kuishiwa damu au changamoto za namna hiyo, wengi walikuwa wakipoteza maisha kwa sababu kulikuwa hakuna tafiti za kutosha za kuwasaidia kuweza kupata matibabu. Kwanza kupimwa, kugundulika, lakini pia na kupata matibabu. Lakini tunaishi katika wakati ambapo teknolojia imeongezeka, ugonjwa wa saratani unaweza kugundulika mapema sana na mtu akapata matibabu mapema na akapona kabisa. Lakini jambo la pili, ninatoa wito kwa watu wote kubadilisha mitindo yetu ya maisha. Mitindo yetu ya maisha ambayo inatuathiri sisi wenyewe, lakini pia mitindo ya maisha ambayo inaathiri watu wanaotuzunguka. Kwa sababu mtu anayevuta sigara hajiathiri tu yeye mwenyewe, anaathiri na watu wanaomzunguka ambao wakati mwingine wanavuta ule moshi anaokuwa anautoa. Lakini mtu anayemwaga uchafu kwenye vyanzo vya maji anajiathiri yeye mwenyewe, lakini pia anaathiri na watu wote kwenye jamii yake ambao wanatumia hayo maji. Wanaoweka dawa kwenye mboga zetu tunazotumia, wote hao wanajiathiri wao, lakini pia wanaathiri na jamii nzima kwa ujumla. Kwa hivyo tubadilishe mtindo wa maisha ili ya kwamba sisi wenyewe tuweze kuwa salama, lakini pia tuwaokoe watu wengi kutoka katika kupata hatari, kupata matatizo ya saratani.
Asante sana. Hivi ndivyo ambavyo mtazamaji wa Hope Channel Tanzania tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu kizuri hiki ambacho naamini kabisa kimekubariki. Tulikuwa tunazungumzia tu swala la saratani kwa ujumla. Tuliweza kukuandalia mazingira hayo kwa sababu tutakwenda kuzungumzia saratani moja hadi nyingine na tutaweza kuzifahamu na namna ambavyo tunaweza tukachukua hatua. Hapo ulipo endelea kuitazama Hope Channel Tanzania, endelea kusikiliza AWR Tanzania. Kumbuka siku ya leo nilikuwa naye Daktari Nsia Nyaimaga. Huyu si mwingine bali ni mtaalamu wa afya kutoka katika hospitali ya Pasiansi SDA iliyoko chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato hapa jijini Mwanza, maeneo ya Pasiansi kuelekea pale airport. Na hivyo ndivyo ambavyo nakuambia hadi juma lijalo tutakapokutana tena. Mimi ni Hussein Karia.